2 kamili saa za mtukufu wa Maka zenyewe sawia na saa zetu za Afrika Mashariki. Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako cha Sauti Hatua. Mie naitwa Paddy Ronga, na leo kwenye kipindi tumewaalikia wanafunzi kutoka shule ya msingi St. Paddy's iliyoko katikati mwa kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Kilifi Mashariki, Mtwapa. Na leo hii ninapatana na wao, tunapata kuzungumza na wao kuhusu swala zima la Kiswahili. Sijui kama ni kundi gani hili kwanza?
Tabasamu.
Kundi la Tabasamu. Mnapenda Kiswahili eh? Labda nikianza nawe, kwa bahati nzuri waitwa nani bi mdogo?
Ndiyo. Naitwa Nana Tracy Maji.
Nana Tracy kutoka kaunti ya Kilifi eh?
Ndiyo.
Kwa nini unapenda Kiswahili?
Kwa sababu Kiswahili kinanielimisha, kinaniburudisha.
Tumpigie makofi bi mdogo. Nawe Habiba, nakuona hapa mbele mbele kidogo. Wewe ni muongoza rubasi eh? Rangi gani hii kwanza? Tuambie.
Rangi nyeusi.
Rangi nyeusi. Wapenda sana rangi nyeusi ama rangi gani ndio ile ambayo unapenda?
Napenda rangi ya manjano
Manjano. Kwa nini unapenda Kiswahili?
sababu kinatupeleka mbali, kinakuza vipaji.
Sawa, huyu muungwana waitwa nani labda kwa bahati nzuri?
Nana Rehema Zawadi.
Rehema. Baada ya kisomo chako ungependa kufanya nini baadaye ukishamaliza masomo?
Kuwa daktari.
Kuwa daktari, daktari Mswahili. Vizuri. Tupige Rehema makofi, tupige makofi sote kwa pamoja. Rehema daktari. Ingekuwa kwanza unapenda somo gani?
Kiswahili.
Unapenda Kiswahili. Kando na Kiswahili,
Science.
sayansi eh? Na hesabu?
Pia napenda.
Hesabu ingekuwa inafunzwa na Kiswahili, ungejisikiaje?
Raha.
Raha. Jamani, anakwambia hapa ni Kenya na Kenya kinafunzwa, Kenya hesabu inafunzwa kutumia lugha ya Kiingereza, lakini huyu mwanadada ambaye anajiita Binti Rehema amewarahi wale walimu watumie lugha ya Kiswahili kwa kufunza hisabati. Manake yeye mwenyewe kama mwanafunzi atajisikia vizuri, atatebwereka wakati Kiswahili kinapofunzwa kwa kutumia Kiswahili kunradhi. Hapa vile vile napatana na mabinti. Vipi bahati nzuri unaitwa nani? Na Damaris. Kile kitu ambacho kinakusukuma katika maisha ni nini? Kitu ambacho yani ile talanta ambayo una ni mwimbaji. Nikikupatia nafasi dakika moja unaweza kudondosha mistari miwili? Na dondosha basi, kamera ndio hiyo.
Maisha yangu yako hatarini, kila siku kibweka nitafanyaje? Huwa nauliza kwa nini mimi mabala.
Tupigie makofi binti huyu. Ameleta raha kweli kweli. Maana naona waitaje dera zuri yani, madera ya nguvu, madera ya kitajiri yani, si ndio eh? Vipi hali zako? Mimi naitwa Paddy Ronga, nimetoka kule Nairobi na kuna kipindi ambacho wakati mwingine wanakipenda sana kinaitwa Mawimbi ya Lugha. Ni mmoja kati ya wale wanaongoza ripoti hichi kipindi. Ingekuwa vipindi vyote watu wanatumia lugha ya Kiswahili, ungesikia?
Nisikia vizuri
Na kwa nini usikie vizuri kwamba Kiswahili kinatumika?
kwa sababu Kiswahili chaburudisha na kinatufanya tunaelewa zaidi.
Wewe wakubaliana na hilo?
Ndio.
Kando na Kiswahili kuburudisha, Kiswahili kinaelimisha.
Kuelimisha kila jambo.
Ni nchi zipi ambazo zinatumia lugha ya Kiswahili katika nchi ama katika bara la Afrika? Kenya. Tumwambie hongera. Nchi gani tena ambayo unajua labda hapo mdogo sura yako ionekane kidogo? Tanzania. Watanzania hoye, Wakenya hoye. Tunawakilisha Kenya hapa, Watanzania pia tunawakilisha, maanake kuna kutoka Tanzania wako hapa hapa, lakini ni kwamba leo tuko Kenya, tuko Mtwapa, Kenya. Kaunti nchi gani tena ambayo inawakilisha Kiswahili? Maanake nasikia Afrika kuna nchi nyingi sana ambazo zinatumia lugha ya Kiswahili. Wewe kama Mswahili ungependa Kiswahili kitumike vipi ama kitumike wapi? Nchini kote, wapi? Kanisani ama msikitini ama wapi wapi?
Shuleni hata.
Wow, tujipige makofi. Nashukuru sana mpenzi mtazamaji, nimekuwa na wanafunzi kutoka shule ya msingi St. Paddy's katikati mwa kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Kilifi Mashariki hapa Mtwapa.
Na hawa ni wanafunzi ambao wamevalia Kiswahili kama vile panzi anavyovamia jani changa la mgomba. Wao hupenda sana lugha ya Kiswahili, hususan wanapofunzwa lugha hii wao hutebwereka sana. Sioni choyo labda kuwapatia wawili watatu watupatie kauli za siku kwa leo, halafu tutamatishe kipindi. Kauli ya siku labda tuanze na Mutibu, ungetupatia kauli ya siku? Lakini wewe ndio sasa uko mbele mbele hapa. Gani moja wapambe wale jamaa wapambe.
Bure huchosha.
Anasema bure huchosha mtazamaji. Ehe, kauli ya siku nyingine, ama kila mmoja tu atupatie kauli ya siku, twende nalo.
Utachunguza yangu yako yanakushinda.
Kila mtu aseme hivyo.
Utachunguza yangu yako yanakushinda.
Aha, Mutibu mwingine,
Mama ni almasi, kumkosa siwezi.
kila mtu aseme
Mama ni almasi, kumkosa siwezi.
nalo nalo,
Mapenzi ni kama glasi, yakivunjika ndo basi.
twende nalo.
Mapenzi ni kama glasi, yakivunjika ni basi.
Si chungwa si pera, lipi la kukera, pilipili usiyoila kuwashia nini?
Si chungwa si pera, lipi la kukera, pilipili usiyoila kuwashia nini?
Nini naambiwa pilipili sio ile ya kuwasha nini, mpenzi mtazamaji, tupe yako Habiba.
Changu ni changu, hakiwezi kuwa chako.
Asema changu ni hakiwezi kuwa kubali ise.
Changu hakiwezi kuwa chako.
Tenda wema uende, usingoje malipo.
Twende nalo
Tenda wema uende, usingoje malipo.
nalo nalo. Asema Mungu ni Athumani, kila mmoja
Mungu ni Athumani.
nalo nalo.
Adui wa mtu ni mtu.
Asema adui wa mtu ni aha.
Mtu.
Habiba, nyumba yenye amani ni nini?
Upendo.
Nashukuru sana ise. Habiba wa kule, kwa nguvu tu betuka, sauti iwe ba kubwa. Ehe.
Maji yakimwagika hayazoleki.
Asema maji yakimwagika
Hayazoleki.
kazi bulbul hawa watoto kweli eh? Ehe.
Mbuzi kakelea mkeka, bado mtakelea nini?
Twende nalo.
Mbuzi kakelia mkeka, bado mtakelia nini?
Kwa nguvu Habiba tukusikie. Aha.
Viko vya kugawanya, lakini sio.
Twende nalo.
Viko vya kugawanya lakini sio mapenzi.
Waambiwa kama una mapenzi haya, twende nalo.
Acha. Sina time na wanaonichukia.
Sina wapate tena,
Sina time na wanaonichukia.
wape dozi eh? Nalo nalo, tuma wape
Uliyemtia moyoni ni tabu kumtoa.
ulie.
Uliyemtia moyoni ni tabu kumtoa.
Alafu wa mwisho Venta, labda unataka kuongezea, asema jogoo la shamba hadi wiki.
Mjini.
Hongera mtazamaji, umewasikiliza mabinti hawa wanatabasamu, kipindi cha Sauti Hatua. Mie nimekuwa wako Paddy Ronga. Kipindi hiki chaitwaje wangwana? Sauti
Sauti Hatua.
shule gani hii?
Senti Paddy Rice.
St. Paddy iko wapi?
Iko hapa.
Iko wapi?
Mtwapa.
Nchini Kenya. Sioni choyo labda kutamatisha kipindi, na vile vile ningependa kuwavulia kofia watayarishaji wa kipindi, hawa wapiga picha Kefa, Moses na Alfred, nyote kwa pamoja, kila mmoja tunawapenda, na Waswahili hapo wanasema kinolewacho hupata. Mumetunoa, mumewanoa hawa mabinti hapa, mambo yamejipa vizuri. Hebu tujipigie makofi kwanza. Kazi nzuri jamani, hawa walimu wanafanya kazi nzuri eh?
Ndio.
Naona kwa sababu wakati ni ukuta, wakati ni ukuta, ukifuata utakukunyuta. Tunamaliza kipindi kwa leo. Kesho pia ni siku, mpenzi mtazamaji, kwa heri ya kuonana. Hebu tuambie ile jamaa pale nje, bye. Waambie mwa, waambie twawapenda, St.
Kwaheri. Twawapenda.
Paddy Rice nawapenda.
Senti Paddy Rice nawapenda.
Mwambie tararira, mwambie njoo jionee madikodiko ya St.
Tararira.
Paddy Rice.
Njoo ujione madikodiko ya Senti Paddy Rice.
Kwa heri.
Kwaheri.
Haya, asante. Piga makofi.